Hii ni habari ambayo si nzuri kwa mashabiki wa rapa Tory Lanez. Huyu ni rapa kutoka nchini Marekani mwenye asili ya Canada. Yes, huyu amehukumiwa miaka 10 jela kwa kosa la kumpiga risasi kwa makusudi rapa Megan Thee Stallion. Yeah. Ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana kujua ni muda gani ambao atapewa hukumu, yani atapewa hukumu ya muda gani, au pengine akakutwa hana hatia labda baada ya mambo yote yaliyopita, uchunguzi na nini, akakutwa hana hatia. Lakini ndio hivyo, rapa Tory Lanez yeye amepewa nyundo 10 jela kwa kosa la kumpiga risasi kwa makusudi rapa Megan Thee Stallion. Hukumu hiyo imetolewa na jaji wa mahakama ya Los Angeles, anaitwa Judge David Herriford, ambapo hizi ni habari ambazo niseme zinazungumziwa sana nchini Marekani. Kama unakumbuka hapo mwanzo walifungua mashtaka wakitaka Tory Lanez afungwe jela kwa miaka 13, lakini upande wa mwanasheria wa Tory aliomba, I mean, Tory Lanez na timu yake, kwa maana ya mwanasheria wake na timu yake kwa ujumla niseme, waliomba wenyewe sasa baada ya watu I mean, hiyo timu nyingine kuomba afungwe jela miaka 13, baadaye upande wa mwanasheria wa Tory Lanez waliomba wapunguziwe adhabu ili hiyo miaka 3 aitumikie kifungo cha nje ambapo itamwezesha kupambana na uraibu wa pombe. Lakini pia Tory Lanez amethibitika kufanya tukio hilo mnamo mwaka 2020 na I mean, 2020 akiwa barabarani na Megan Thee Stallion baada ya kutokea majibizano ya mdomo. Yaani kuna majibizano ambayo yalikuwa yanafanyika kati yake yeye na rapper Megan Thee Stallion na ikatokea hilo tukio. Ni mwaka 2020, lakini hukumu imetolewa siku ya jana. Technically ni leo kwa kule kwao, lakini huku tunasema ni jana. So yeah, miaka 10 jela. You can feel the vibe. Though babake alisema maneno mengi kwamba mwanaye anasingiziwa, hii kesi yote ni planned na Jay-Z kwa sababu alikataa kujiunga na Roc Nation, lakini who knows? I don't know, you don't know, but ndo hivyo tunajua amefungwa jela miaka 10 kwa kosa lile la kumpiga risasi rapa Megan Thee Stallion, I mean Stallion kwa makusudi kabisa. So tumwombee. That's it. Sarafina Jerry.